Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunaungana na shabiki wa Simba hapa kwenda kuzungumzia mchezo wao ambao unaenda kupigwa nchini Angola dhidi ya FC Bravo, timu ambayo imenuia kuiangamiza Simba. Lakini je, Simba itakubali kupoteza dhidi ya FC Bravo nyumbani kwao? Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe ndugu yangu.
Salama kabisa. Kumekucha.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama na mwaka umeingia vizuri, hatuna wasiwasi.
Bwana, mnaenda kucheza na FC Bravo ugenini. Mmetoka kucheza na CS Sfaxien kule Tunisia, mmepata matokeo mazuri. Hivi sasa mnasafiri kuelekea nchini Angola dhidi ya FC Bravo. Vipi, mtatoka nako?
Sisi mwaka huu tumeamua kuonyesha ubaya ubwela. Kwa hiyo kama nilivyokuambia tu, ubaya ubwela sisi tunaonyesha popote nje ndani. Na mechi ya FC Bravo na Simba tuna asilimia kubwa kupata ushindi, sababu tayari tushakuwa na hali, wachezaji wana hali, wana moral kama ulivyowaona, wana uwezo wa kucheza mpira dakika 90 bila kuchoka, na kama ulivyoona slogan yetu ile kupata vijana, tulikuwa tunahitaji vijana wa kufanya kazi kutafutia ushindi Simba, tumewapata vijana na Simba inafanya vizuri kama unavyoona.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Simba inakwenda kufanya yaliyo mazuri kule nchini Angola dhidi ya FC Bravo, ukizingatia kwamba Bravo wana alama 6, wanahakikisha angalau labda wapate alama 3 kwa Simba na wamalizane na timu ya CS Sfaxien kwenye mchezo wa mwisho, labda atengeneze alama 3 zingine wafuzu kwenda robo finali. Hilo Simba wanaweza wakakubali kupigwa ugenini tena dhidi ya FC Bravo.
Target ya Simba ni kushinda mchezo wote miwili iliyobakia. Tutapiga Bravo goli 3 au goli 2 au goli 1, shida tupate pointi 3. Na tutapiga mechi ya mwisho ambayo tutacheza Benjamin Mkapa na tutapata pointi 3. Mpaka tuingie kwenye kundi tukiwa tunaongoza kwa pointi 15. Kwa hiyo wakae wakijua ubaya ubwela bado unaendelea na wachezaji wetu wanaondoka na hali na ushindi lazima tupate, na tunasema hivi tunawaambia tumeshaingia robo. Wakae wakijua tayari tushaingia robo kwa staili hiyo, sababu tutashinda nje ndani kama tunavyosema. Tutashinda kule kwa Bravo na tutashinda kwa Mkapa toki mtu. Kwa hiyo pointi 15 tunaongoza kundi na tunaingia robo kwa kishindo kikubwa sana. Anayekuja mbele yetu robo tunampiga kwao na nje. Simba mwaka huu tumeamua kuchukua ubingwa wa shirikisho. Kwa hiyo ili uchukue ubingwa lazima uonyeshe mabingwa, uonyeshe unaoshiriki nao kama wewe una uwezo gani. Kwa hiyo tunaonyesha sasa hivi kwamba Simba tuko tayari kufanya hayo yote wanataka wao.
Simba mnaenda kuonyesha ubaya ubwela ugenini dhidi ya FC Bravo. Vipi? Tutegemee mtashinda magoli mangapi kule ugenini?
Sisi goli zetu goli 2, 1 sio mbaya. Target kubwa ya Simba, kocha ya Simba na kocha Fadlu, target kubwa ni pointi 3. Michezo ya kimataifa ina wenye michezo yao wanaijua kucheza michezo ile. Moja wapo ni Simba. Huwezi kuwa role model mmoja kucheza michezo ya kimataifa. Simba ana uwezo wa kucheza michezo ya kimataifa na ndio maana tunakuwa na namba nzuri kwenye shirikisho la soka FIFA, CAF. Kwa hiyo tunasema tunakwenda kuchukua pointi 3 za kule kwa Bravo, tunakuja kuchukua pointi 3 za Benjamin Mkapa, tunakuwa na pointi 15, tunaongoza ligi na tunaingia hatua ya robo finali. Kwa kishindo kikubwa sana.
Kwa kishindo kabisa.
Kikubwa kishindo naingia nacho. Wakawa wakijua wale wanaotufuatilia sisi waendelee kuandika, waendelee kununua calculator kwa kupiga mahesabu kisha wanaingia robo. Sisi hatupigi calculator, tunakwenda moja kwa moja robo finali.
Akina nani ambao unasema wanapiga chini calculator ndipo ingie robo finali?
Hivi leo mpaka sasa hivi ninavyokuambia calculator madukani hazipo. Zimeisha kwa sababu unapiga kila siku unanunua calculator kupiga mahesabu. Sisi hatupigi hesabu ya calculator, ndio maana calculator tuna shida nazo. Sisi tuna shida na pointi 3.
Akina nani ambao unawataja wanapiga calculator? Ununua calculator madukani.
Viula, wewe vile unajua sasa naangalia kupiga calculator. Nimfunge nani? Nimfunge Ashura, nimtafute Riziki, huyu ni muombe draw, huyu niende huko. Unapiga hesabu kwenye calculator, zimeisha madukani. Wanafunzi kama mjanulia wanafunzi ni calculator, ujue zimekwisha dukani calculator. Mimi nawaambia wazi, sisi hatuhitaji calculator, tunahitaji pointi 3, pointi 15, then tunaongoza ligi na tutachukua shirikisho.
Kocha Davis Fadlu pale Julius Kambarage Nyerere wakati anawasili na timu inawasili alizungumza kwamba wanapiga plani kwenda kufuzu ugenini dhidi ya FC Bravo. Vipi unavyoona msemo huu wa Davis Fadlu kocha wa Simba unaweza kutimia?
Ndio maana nimekuambia tunashinda ugenini, ubao ubwela unaelekea kesho, kesho ugenini, unakwenda kuanza kazi yake ya kuhakikisha Simba inashinda ikiwa nje ikiwa ndani, lazima Simba ishinde. Na ndio maana tumesema tunahitaji pointi 3, hatuhitaji maneno. Tunakwenda kule Bravo, tunachukua pointi 3, tunarudi Dar es Salaam, tunawasubiri wale tunataka kuwa kafini, tunawamalizia uwanja Benjamin Mkapa. Wakawa wakijua Simba ya sasa, Simba ya Fadlu inahitaji pointi 3, hataki maneno.
Bwana, unasemaje Simba ya sasa imewaka moto, Simba ya sasa iko vizuri, lakini mnashinda goli 1 na alama 3. Huyu Constantine ameshinda goli 4 juzi akichukua alama 3 nyumbani kwake na kukaa zaidi kileleni kwa magoli mengi zaidi kuliko Simba. Je, Simba tutegemee mchezo wake dhidi ya FC Bravo, labda mtapata magoli mengi zaidi ili kumshusha Constantine?
Hatuhitaji magoli mengi, tunahitaji pointi 3. Tunahitaji kuingia kama nilivyokuambia mwanzo. Tunahitaji pointi 3. Tunahitaji pointi 3 za Dar es Salaam, tunakuwa na pointi 15. Ndio target ya Simba. Tunaingia mwaka huu kwenye robo finali tukiwa tunaongoza kundi kwa kishindo. Tunaingia robo finali tukiwa na pointi 15 mwaka huu tunahitaji. Kwa hiyo tunawaambia tunakwenda kivingine mwaka huu. Simba mwaka huu imeamua kufanya kweli, kufanya ubaya ubwela nje na ndani. Na tunawaambia sasa wasubiri kuhesabu vidole, kalkuleta zimekwisha, waendelee kuhesabu. Sisi tunaendelea mbele.
Bwana, umeonaje kiwango cha Elie Mpanzu mechi ambayo imepita dhidi ya CS Sfaxien kule Tunisia? Wengine wakisema anakusanya kijiji, vipi? Tegemea kumwona Elie Mpanzu anakusanya kijiji kule nchini Angola dhidi ya FC Bravo.
Sasa ile ukitaka umfaidi area Mpanzu, mpige namba 10. Kiungo namba 10 pale, mpige Mpanzu pale, ndio utamjua Mpanzu ni nani. Ila kocha Fadlu namba 10 yupo alimweka. Mpanzu anatoka kushoto au kulia anapiga. Na Mpanzu ndio kaongeza chachu. Kama leo ile mechi ya juzi, Mpanzu kaongeza chachu mpaka Simba imekuwa bora zaidi kupitia Mpanzu. Na winga kubwa iliyotumika ni winga ya kushoto ya Shabalala. Winga ilikuwa ya moto. Kuanzia nyuma mbele winga ile. Ile winga ndio ilitumika kupata ushindi. Ikarudi mkono wa kulia kumpata nani? Kapombe. Je, juzi ile ukiangalia mabeki wote wawili Kapombe na Shabalala hawakupiga cross. Za ajabu ajabu hawakupiga cross. Wamecheza mchezo mwingine kabisa. Sio wa cross kama zile unajua sasa Kapombe za Baesta. Hakupiga cross zile. Wamecheza mchezo wa katikati. Kuna Kagoma, kuna Ngoma, kuna Haua, yani pale katikati aliweka mziki mkubwa kuhakikisha wale jamaa wanashindwa kupasua ngome ya Simba.
Tena alikiwasha sana Kagoma pale katikati.
Kagoma alikiwasha sana. Ngoma ndio usiseme ndivyo ndio. Yani Ngoma leo unaweza ukasema ndio mwalimu msaidizi wa Simba ndani ya uwanja.
Bwana, mzoea sana
Serious. Yani ndio mwalimu msaidizi ndani ya uwanja. Sababu ndio anaelekeza maelekezo, anatoa mfumo wa mpira, anasema tunafanyaje mpaka Simba inafanya vizuri. Tunategemea kwa mfumo ule Bravo anakufa.
bwana, uliona lile pasi kubwa lilopiga Leonel Ateba ndani ya box, anampisha mtu kikowe alafu anachukua mpira Jean Charles Ahoua pachika bao lile. Vipi tutegemea ile kuiona akiyafanya dhidi ya FC Bravo kule ugenini?
Wakati Shameloni anapiga ndefu, zimenikumbusha kwa Wawa. Alipopiga Shamelon ule mpira mrefu toka nyuma ukampiga Ateba moja kwa moja ikatua kwenye Ateba. Maana mimi nimekumbuka nyuma Pasco Wawa ndio alikuwa anapiga mipira ile mirefu. Sasa juzi amenikumbusha Shamalon amepiga ndefu, Ateba akainyanyua kanzu ya juu kwa juu ikakutana na mfungaji wa goli bora la Afrika Ahoua.
Bwana, Simba mnakaa mnaupiga sana mwingi ugenini sasa hivi. Naona mechi ya Sfaxien mnapiga mwingi sana, hata kule Algeria japo mlifungwa mlipiga mwingi, lakini ndio hivyo tena matokeo yakawa kikatili.
Ndio maana nimekuambia sasa hivi mfumo wa kocha, wewe angalia kila mechi kocha ana mfumo wake. Yaani unaweza ukamtegea mfumo ule wa cheza juzi, leo akuja na mfumo mwingine. Kwa hiyo kazi ya timu pinzani zinapata shida kuhakikisha wanaibomoaje ngome ya Simba pale ndani. Kwa sababu kocha anakuja na mfumo tofauti wakati wewe umerekodi mfumo wa juzi au majuzi. Mechi ya majuzi na kesho kutwa. Yeye mechi ya leo anaingia na mfumo mwingine ambao wewe huwezi kujua. Kama wewe kama hujasomea Cuba huwezi kujua mfumo wa Fadlu anaingia nao. Na huwezi kujua Simba hii ya sasa, huwezi kuijua inacheza chezaje. Unashangaa inapata pointi 3. Ndio tunastahili pointi 3 kwa Bravo, pointi 3 Taifa. Tunakuwa pointi 15, tunaongoza kundi, tunachukua, tunaingia robo finali kwa kishindo. Hatuhesabu, narudia tena. Sisi Simba hatununui calculator kupiga mahesabu kwamba akimfunga Ashura, jini kimfunga Subwana, jini kamwombe Al Hilal draw, hatuna hiyo sisi. Sisi tunahitaji pointi 3 tuongoze kundi, wengine watufuate.
Bwana, pindi kama la Spider-Man golikipa wa Simba ni hatari sana hivi sasa akifanya mazuri sana kwenye mechi ya ugenini. Vipi tutegemee kumuona akaendeleza ubora huu dhidi ya FC Bravo labda?
Yaani sisi pale tumelamba dume. Tumelamba dume, hatuna pressure na hatushtuki akiwa golini. Golikipa yule anacheza kama beki, anacheza kama kiungo, anacheza kama golikipa. Na golikipa ambaye mwenye uwezo mkubwa Tanzania hakuna kama Kamara. Tanzania nzima hakuna. Sasa hivi tunataka kushindanisha makipa wa Afrika na yeye. Baada ya ligi kuisha, tunataka kushindanisha makipa wa Afrika na yeye. Yule ni kipa bora. Simba hatuna pressure kwa tukilala sasa hivi. Kwamba Fadlu akipanga tunajua Kamara no number 1. Otherwise anaumwa. Sisi hatubalishi Kamara kama mzima. Akiwa anaumwa tutasema akae nani? Salimu au akae nani? Lakini baada ya sasa Kamara mzima tunajua wazi, mimi kiamka jua golikipa nani pale? Kamara. Beki mbili nani? Tatu. Yaani Simba unayejua hata ukilala unajua Simba inakuwaje. Ila mifumo ya mwisho ya kocha anavyofanya ndio huwezi kujua. Simba inashinda kwa staili hiyo.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela tu.
Yaani ubaya ubwela uko ndani na nje. Sasa hivi ile lugha ya ubaya ubwela watu waliidharau. Lakini lugha sasa hivi Afrika inajulikana.
Bwana, Simba ina wachezaji mahiri sana hivi sasa, tukimzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma, Fernandez Mavambo, Jean Charles Ahoua, Leonel Christian Ateba, Elie Mpanzu, Kibu Denis. Vipi kiwango cha Kibu Denis? Tuanze kumwangalia Kibu Denis, unamwonaje?
Kibu kila siku ana prove. Kila mechi inayokuja anabadilika. Kwa hiyo Kibu unayemjua wewe sio Kibu wa sasa. Kibu wa sasa ana uwezo kucheza mpira nje na ndani na anaweza kufunga tela wachezaji watatu, wawili, wanne anafunga tela. Na mchezaji ambaye mwenye nguvu nyingi, mwenye uwezo, mwenye mbio, vyote hivyo anavyo Kibu Denis. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye ligi inayokuja, tutegemee makubwa kwenye robo finali. Tutafanya vizuri sana. Ndio maana tukasema mwaka huu tuna asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa wa shirikisho kwa sababu tuna watu kama Kibu Denis, watu kama Elie Mpanzu, na watu kama Ahoua, na watu kama Ateba, na watu kama Mukwala, Sitoka kama goli. Kwa hiyo sisi mwaka huu tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi, kufanya vizuri kwenye shirikisho.